Yes, draw ya AFCON imeshakwisha kukamilika na siku ya jana tulishuhudia draw ile ambayo ilifanyika kiukubwa kwelikweli, na baadhi ya nchi ambazo zilishiriki kiukubwa, tunafahamu kabisa ubora wa draw hizo zimekuwa na nyakati nzuri kwelikweli kwa kile ambacho wamekifanya katika mwaka huu 2023 2024. By the way, Tanzania yenyewe imepangiwa ni kundi F, ambapo ndani ya kundi hilo wote wapo ambao wanajuana, nikizungumzia Tanzania, nikizungumzia DRC Congo, nikizungumzia Zambia, nikizungumzia Morocco. Sasa tumeshuhudia draw hizo ambazo zimefanyika kwa ukubwa wake, na tunafahamu kabisa ubora wa Tanzania uko vizuri kwelikweli katika swala zima la AFCON na 2023 2024 basi imejipanga kwa ukubwa wake. By the way, tumeshuhudia kikosi ama vikosi ambavyo vitaenda kuhakikisha kwamba kutetea nchi yao katika nchi ya Saudi Arabia, ambapo watakutana na Sudani. Ni mechi ya kirafiki kuelekea kujinoa kipasavyo katika michuano yao binafsi ambayo wameiamini, yani AFCON chini ya CAF, yani rais wao ni Patrick Motsepe, yeye ndio akiwa amekonka ulimwengu wa CAF wote Afrika, yani Afrika nzima. Sasa by the way, niko na full update ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Ngoja kwanza nikutajie kikosi ambacho kimepangwa na kocha Adel Amrouche. Ni miongoni mwa makocha ambao wenye status kubwa kweli kweli. Wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania watakaosafiri kwenda Saudi Arabia kwa mchezo wa kirafiki dhidi ya Sudan. Wa kwanza ni Beno Kakolanya kutokea Singida Big Stars, wa pili Metacha Mnata kutokea Young Africans, wa tatu ni Ali Salim kutokea Simba Sports Club, wa nne ni Israeli Mwenda kutokea Simba Sports Club, wa tano ni Abdulrazak Hamza kutokea Super Sports Afrika ya Kusini, wa sita Nickson Kibabage kutokea Young Africans, wa saba ni Ibrahimu Amadi kutokea Young Africans, wa nane ni Bakari Mwamnyeto kutokea Young Africans, wa tisa ni Dickson Job kutokea Young Africans, wa 10 ni Kibu Dennis kutokea Simba Sports Club, wa 11 ni Mzamiru Yassin kutokea Simba Sports Club, wa 12 ni Mudathir Yahya kutokea Young Africans, wa 13 ni Abdul Suleiman almaarufu kama Sopu kutokea Azam FC, wa 14 ni Bakari Majogoo kutokea Chippa United ya Afrika ya Kusini, wa 15 ni Abdul Malik Zakaria kutoka Namungo FC, wa 16 ni George Mpole kutoka Saint Eloi Lupopo ya DRC Congo, wa 17 ni Sospeter Bajana kutokea Azam FC, wa 18 ni Nasoro Saadun kutoka EFFC, wa 19 ni Saidi Amisi kutokea FK JD Score ya Selebia, wa 20 Morris Abdelham kutoka FK Sports AK Subotica ya Selebia, wa 21 ni Aji Mnoga kutokea Aldershot Town ya Uingereza, wa 22 ni Ben Staike kutokea Basford United Uingereza, wa 23 ni Simon Msuva kutoka JS Kabylie wa Algeria, wa 24 ni Novatus Dismas Morishi kutokea Shakhtar de Donetsk kutokea Ukraine, wa 25 ni Mbwana Samatta kutokea PAOK FC wa Ugiriki, wa 26 ni Abdi Banda kutoka Richards Bay FC ya Afrika ya Kusini, wa 27 ni Himid Mao kutoka Tala El Gaishi ya Misri, wa 28 ni Clementmzize kutokea Young Africans. Kikosi hicho kimepangwa na kocha Adel Amrouche ambaye ni kocha mkuu wa timu ya Tanzania, ikizungumzia timu ya Tanzania ya Taifa Stars. By the way, nimeshakwisha kukupa full update ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kabisa ubora wao umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kuna baadhi ya wadau sijawaona hapa bwana, wakiwa wamepangiwa katika kikosi hicho ambacho kitapigana kipasavyo kisha kwamba kutafuta matokeo ambayo wameyaamini. Hapa sijamuona Feisal Salum Feitoto kutokea Azam FC, sijamuona Tisha Barala ama Mohamed Hussein kutokea Simba Sports Club, sijamuona Shomari Kapombe Show Me The Way kutokea Simba Sports Club. Sasa imekuwa ni gumzo zaidi katika mitandao ya kijamii mara baada ya watu hao kukosekana kwa wingi kutokana na viungo vyao vimepungua, ubora wao umekuwa uko ni very slow, na wengi wamekuwa wanaongea mengi sana kuhusu lazima kiwango vyao ambavyo viwango vimekuwa ni haviridhishi, na tunafahamu kabisa ubora wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans umekuwa ukitoa watu wengi wazuri, lakini pia Azam FC umekuwa ukitoa watu wengi ambao ni ubora zaidi kweli kweli. Sasa leo msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans hapa si mwingine bali namzungumzia bwana Ali Shabani Kamwe, amesema kwamba Yanga imempa laana bwana dogo. Hili ni ile ambalo Faisal Salum hajatajwa katika klabu ya mabingwa katika Tff Tanzania yani, katika Taifa Stars hajatajwa kushiriki mpira ambao wao binafsi wenyewe wamejiamini. Ukizungumzia miongoni mwa watu ambao midfield ambao wamekuwa wana status kubwa kwelikweli ulimwenguni, basi kumweka Faisal Salum Feitoto ambaye binafsi amekuwa na status kubwa kwelikweli, tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kwelikweli kwa kile ambacho amekifanya, basi kime take over kwelikweli like never before katika mitandao ya kijamii. Maana dogo inaonyesha kabisa laana imemtembelea. Laana Yanga imemtembelea bwana. Umeona bwana, swala hili limezoa gumzo kwelikweli na ku take over like never before katika mitandao ya kijamii mara baada ya kutotajwa katika kikosi cha Taifa Stars, mastaa wapo kutokea sehemu mbalimbali, na ili mara baada ili kama mara ya tatu au mara ya pili kutokutajwa katika kikosi hicho. Wengi wamesema kwamba kiwango chake dogo kimeshuka, kimekuwa ni very kabisa, kimekuwa kiko vibaya, na tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa uko very good. Kile ambacho amekifanya basi ni dhahiri kabisa shairi kwamba hawezi kuwa ni mtetea taifa lake, na imekuwa ni jambo zito kweli kweli katika hatua ya hapa na pale. Sasa ndivyo ambavyo hajatajwa katika kikosi hicho, na ambacho kikosi hicho kitapigana kipasavyo kutafuta ushindi ambao binafsi wameumini na wamekuwa wamejiwekea wenyewe, na imekuwa ni very, very hard kweli kweli. Ukizungumzia miongoni mwa midfield ambao wako vizuri, basi kwa kumweka Faisal Salum Feitoto ambaye amekuwa na status kubwa kweli kweli katika ulimwengu wa sasa hivi, amekuwa akifanya vizuri na nimekuwa nikimpa kongole kwa kile ambacho amekifanya. Basi ni dhahiri kabisa Faisal Salum Feitoto anastahili kujiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria, amini kurudi katika mabingwa wa kihistoria kwa Dar es Salaam Young Africans. Toka ameingia Azam amekuwa yuko na nyakati mbovu kweli kweli. By the way, ndivyo ambavyo Faisal Salum hajajiunga katika timu ya Tanzania Taifa Stars kwenda kutetea taifa lake, na yuko chare bado yuko katika Azam FC ambapo anatumikia matajiri yao wa Azam, ambapo maskani zao zipo pale, nikizungumzia maskani zao zipo pale mitaa ya Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, Tanzania. Sasa shabiki yangu, mtazamo wako ni upi? Niachie katika upande wa comment, nami nitaweza kupitia maoni yako mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Jua swali hili ambalo limehappen this time around kuhusu lazima la Faisal Salum Feitoto. Once again, naitwa Presenter Rich na Rich Media, tunazungumza michezo ama tunakuweka karibu na michezo, iwe kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop.